Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa Waislamu, wasikilizaji wetu na vile vile watazamaji wetu, tungependa kuwakaribisha katika kipindi hichi maalum, kipindi cha kuwajua mashekhe zetu, wanavyuoni wetu ambao walioacha athari katika umma wa Kiislamu katika Afrika ya Mashariki ya Kati.
Wa alaikum salam.
Siku ya leo tumebahatika sana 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 kuja katika mji wa Tanga na kumwona Sheikh Salim bin Abdurrahim Barhiani. Sheikh Salim bin Abdurrahim Barhiani ni maarufu katika mji huu wa Tanga katika usambazaji wa da'wa, katika kazi ya ulinganizi aliyofanya kwa muda mrefu. Sheikh Salim Abdurrahim Barhiani ni mudir wa markaz kuu au mkurugenzi mkuu wa Ansar Muslim Youth Center, ambayo ni taasisi ya vijana wa Ansar ambayo iliyo na makao makuu yake hapa mjini Tanga, Tanzania. Kwa hivyo ni bahati kubwa sana leo kuja na kuonana na Sheikh Salim Barhiani, ikiwa leo ni tarehe 26 Julai 2023 sawia na tarehe 8 Muharram mwaka 1445 Hijria. Tuwakaribisha nyote kwa moyo mkunjufu, muwe na usikilizaji mwema. Sheikh Salim Barhiani, karibu katika kipindi chetu.
Ahsant, shukran jazila.
Naam, Sheikh Salim, tungependa siku ya leo utufaidishe katika mengi ya yale uliowahi kuyapitia, mengi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokukadiria kuyatekeleza kwa juhudi kubwa kabisa katika mji huu wa Tanga na Afrika ya Mashariki kwa ujumla. Twapenda utupe tarikh kwa wale wasiokujua, kwa wale wenye kusikia sikia na kwa wale wenye kusikia tashwishi, maneno ambayo yasiyokuwa na misingi, utufafanulie leo kinaga ubaga wanavyosema Waswahili. Kwa hivyo karibu Sheikh Salim, utupe tarikh. Bismillah.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji wapenzi wa TV Ihsan, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya Ansar kujitambulisha kwanza nafsi yangu. Mimi kama mlivyotangulia kusikia, jina langu ni Salim bin Abdurrahim Barahian. Hili Barahian ni jina la familia au la koo, na mimi nimezaliwa katika mji huu wa Tanga mnamo mwaka 1956, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 1956, na nimezaliwa hapa mjini katika hospitali ya Bombo. Kipindi hicho ilikuwa tayari mshajengwa hospitali ya Bombo, nafikiri ilikuwa ni zama za Wajerumani au Uingereza kama sijakosea, lakini ni kabla ya uhuru wa nchi hii. Na alhamdulillah nimelelewa hapa mjini Tanga chini ya wazazi wangu wawili, mzee Abdurrahim na bibi Amina, ambaye wote wawili wamefariki, Mwenyezi Mungu awarehemu. Lakini alhamdulillah chini ya ulezi wao nimeweza kupata mafunzo ya adabu na heshima kutoka kwao. Halafu vile vile upande wa taaluma pia nimeweza kujifunza masomo ya dini tangu udogoni, na nikaendelea kusoma masomo ya sekula au ya elimu ya mazingira katika shule za hapa mjini. Sijui tuendelee kuzungumza taarifu yangu au niendelee kuzungumza juu ya masomo ambayo.
Naona hapa kidogo ungetupa ufafanuzi wa umri wako pia katika masomo haya mpaka kufikia katika kiwango ambacho tutasema sasa umehitimu kuanza safari zako za kiilmu kutoka nje ya Tanga. Kwa hivyo tungeendelea sehemu hii ya elimu kwa upande huo.
Kwa ujumla ni kwamba kwa umri huu niliokuwa nao sasa nishafikia kwenye miaka ya 65 kama sijakosea, kuanzia mwaka 1956. Ni kwamba sehemu kubwa ya maisha yangu nimeyatumia katika kuitafuta elimu.
Mashallah.
Tangu nasoma shule, tangu nasoma madrasa, na nakumbuka marehemu Sheikh Anas au Maalim Anas ambaye alikuwa na madrasa hapa mjini barabara 14, ndipo tulipoanza Alif Bete, kwa sababu ilikuwa barabara 14 ni karibu na nyumbani ambapo tulikuwa tunaishi, kwa sababu wazee walikuwa wakikaa barabara 14 wakati huo.
Mashallah.
Kwa hiyo na ustadhi alikuwa na madrasa katika mtaa huo barabara 14. Tumeanza kusoma taaluma ndogo ya kiwango cha chekechea kwa upande wa dini. Alafu wazazi wakaweza wakaniingiza katika shule ambayo ilikuwa ya pekee iliyokuwa hapa mjini, ilikuwa ikifundisha masomo ya dini na ya sekula pamoja. Yaani ilikuwa ni integrated ya mwanzo hapa Tanga ambayo imeanzishwa chini ya taasisi mashuhuri Afrika Mashariki inaitwa East African Muslim Association, kitu kama hivyo, ambapo ilikuwa ikimiliki mashule sehemu nyingi hapa Tanzania, lakini kwa Tanga mjini kulikuwa na shule ya msingi ya mfumo huu ambayo ilikuitwa Tanga Muslim Primary School, na nimesoma hapo kipindi cha miaka 7. Na kwa upande wa masomo ya dini hasa ambao walimu wetu walikuwa wakitusomesha ni yule ambaye alikuwa mufti wa nchi hii Sheikh Ahmed bin Juma ambaye amefariki hivi sasa, na pia kulikuwa na walimu ambao pia mmoja wapo alikuwa ni shekhe wa mkoa wa Tanga wa BAKWATA ambaye ni Sheikh Muhammad Ali Mkanga, na pia kulikuwa na maustadhi wengine kina Maalim Jumanne na wengine wa kike hasa walikuwa wakifundisha Maalima Aisha. Na wakumbuka katika kumbukumbu zangu kwamba katika watu wa mwanzo waliweza kuniathiri kutusomesha dini, kwa sababu tulikuwa tukisomeshwa wakati tunasoma somo ya sekula, wakati huo tunasomeshwa na dini. Sema dini ilikuwa Qur'ani pamoja na fiqh pamoja na sera na yale mambo mengine ambayo yanahusiana na dini. Kwa hiyo Mungu akajalia mpaka tukamaliza masomo kiwango cha ibtidaia au primary school, na Mungu akajalia tukachaguliwa sisi kuingia masomo ya sekondari. Ilikuwa hapa tunahesabu ni kiwango cha O level kwa upande wa sekondari. Kwa hiyo katika shule ambazo zilikuwa chache hapa nchini za masomo ya sekula ilikuwa ni shule ya Usagara. Hii shule ya Usagara ni ya serikali ambayo hapo mwanzo ilikuwa ikiitwa Keremji, ilikuwa ikiongozwa na jamii ya Maga Khan, lakini baada ya kutaifishwa mashule ikachukuliwa na kubadilishwa jina ikawa inaitwa Usagara Secondary School. Kwa hiyo pale Mungu alijalia niliingia masomoni, alafu tulipofika form 2 nikaingizwa upande wa masomo ya sayansi mpaka alipofika secondary school O level nilipomaliza, basi nilichaguliwa ualimu, kwa sababu wakati ule kulikuwa na shida ya ualimu sana katika nchi. Nakumbuka nilichaguliwa kwenda kusomea ualimu pale Korogwe, lakini mimi wakati ule sikuwa na raghba kubwa sana ya kusomea ualimu. Nilikuwa na nia ya kwenda kusomea uhandisi kwa sababu nilisomea masomo ya sayansi. Kwa hiyo ilikuwa namna ya kupata masomo ya sayansi, mambo ya ufundi, uhandisi hasa. Kulikuwa na chuo kimoja kule Tabora ambalo kilikuwa chini ya taasisi ya Railways ambao pia ilikuwa ni East Africa mwanzo, alafu baadaye shirika lilipovunjwa ikawa ni shirika la Tanzania la reli ambayo kwa upande wa Tanga ofisi yake iko hapa katika eneo la Mkwakwani. Pale nikaomba ajira kwa lengo la kutaka kwenda kusoma masomo ya uhandisi Tabora, kwa sababu hii taasisi ya reli ilikuwa na chuo chake maalum kinafundisha ufundi mbalimbali. Sasa nikaajiriwa pale kutokana na elimu yangu, nikapewa wadhifa wa masjala. Kazi yangu kuweka kumbukumbu za ofisi, na bahati kutokana na elimu tulizokuwa nazo wakati huo, form 4 alikuwa anaonekana ndio msomi mkubwa sana.
Msomi mkuu
Kwa hiyo mimi nilipopewa kitengo kile cha masjala, siku hiyo hiyo ya pili yake nikachaguliwa kuwa ndio superintendent au supervisor wa kitengo kile.
kwa hiyo sehemu.
Na bahati kulikuwa na mzee mmoja marehemu Sheikh Abdallah, alikuwa yeye ni mtu wa siku nyingi, amesoma zamani, Viwango mpaka darasa la 4, lakini alikuwa bingwa akijua fani zote.
Mashallah.
Mimi nimejifunza kutoka kwake kutokana na kwamba kiwango chake cha elimu.
Inshallah.
Lakini nakumbuka ikatokea kheri moja kwamba kulitolewa tangazo upande wa magazeti yaliyokuwepo nchi hii wakati huo, gazeti la Uhuru kama sijasahau, kwamba kuna nafasi za masomo ya ualimu katika chuo cha dini cha Kiislamu kule Zanzibar. Kipindi hicho nimemaliza masomo nakumbuka mwaka 75 au 76 kama sijasahau. Ikawa relini nikaenda kukaa pale miaka miwili mitatu. Sasa pale kwenye reli kukatokea tangazo kwenye gazeti, wakati nasoma nikaona kuna tangazo lilitolewa na Baraza la Kiislamu Tanzania kwamba kuna nafasi za masomo wanahitajiwa vijana waliomaliza form 4 waende wakasome chuo cha ualimu wa Kiislamu. Na mimi alhamdulillah, kwa sababu nilianza kupata misingi ya dini huku nyuma, nikaingia raghba hiyo sasa ya kutaka kwenda kusoma dini. Ikawa ile fikra ya kwenda kusomea uhandisi ikaanza kunipotea katika moyo wangu. Bahati tukaandika maombi. Maombi yale hayakuchukua muda, ikatangazwa kwamba nimeruhusiwa kwenda kufanya interview Dar es Salaam. Nikamfuata bosi wangu ambaye alikuwa superintendent wa ofisi, Mzee Shilingi, Mwenyezi Mungu amrehemu, namkumbuka. Akanambia, bwana we angalia maslahi yako. Kaambia, bwana mimi nia yangu hasa kwenda kusomea dini hasa na ualimu. Wakati ule nilichaguliwa ualimu nilikuwa sina ragba, lakini sasa nimeanza kupata ragba kwa sababu nimeona ni ualimu wa dini tofauti na kule unasomesha masomo ya ualimu hasa kwa njia hizi za kisekula, yani kwa upande wa elimu ya nani mazingira, lakini dini inasemeshwa ni sehemu ya masomo yale, ili mwalimu akitoka pale anaweza akasomesha masomo yote. Kwa hiyo yalinipa nafasi ya kwenda kufanya interview Dar es Salaam, na wakati ule ilikuwa shirika la reli linaendesha magari moshi mpaka Dar es Salaam. Sasa imekufa, hakuna hiyo. Kwa hiyo nikapewa na tiketi hasa na ofisi, nikaenda kwa njia ya gari moshi mpaka kule. Kufika kule ikawa siku ya interview, tumeitwa tukajikusanya kwenye ofisi, ilikuwa pale Lumumba. Kwa hakika mimi niliingia wasiwasi kwa sababu wenzangu waliokuja wengi walikuja na makanzu na vilemba. Nikaona do, hapa kweli nitapata hii nafasi, mashehe wote hawa waliokuja hawa. Kumbe nafasi zenyewe zilizokuwa zatakiwa nafikiri zilikuwa 5 6 hivi. Ikawa sasa wote waliokuweko pale kuanzia asubuhi, nakumbuka saa 4 mpaka kwenye saa 6:30 hivi, ikawa mtu mmoja mmoja anaingizwa kwa interview. Mpaka ikafika zamu yangu, nikaulizwa kuhusu taaluma yangu, nikaeleza kwamba mimi nimefikia kiwango cha sekondari. Kuna karani anaandika pale, na katika watu waliohudhuria kulikuwa na shekhe mmoja ambaye alikuwa mwakilishi wa Sheikh bin Baz, anaitwa Sheikh Abbas Mustafa Makbul, Mungu amrehemu, ameshafariki hivi sasa. Kwa hiyo yeye akawa maswali yake madogodogo tu kwamba hebu tusomee Suratul Fatiha. Sasa mimi alhamdulillah, sasa ni tumelelewa huku sisi watu wa pwani, mara nyingi inakuwa mtu umezaliwa huku wewe hujui Suratul Fatiha. Kwa hiyo nikaisoma vizuri, alafu akaniuliza baadhi ya maswali ya sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ikawa nimeyajibu vizuri. Mtume kazaliwa wapi, sijui kafa wapi, watoto wake ni wepi, wangapi, unaona wake zake, yote haya alikuwa tushahifadhi.
Mashallah.
Basi baada ya hapo kaambiwa haya toka. Ilipofika kwenye saa 6 hivi, ikawa jopo lile la interview limekaa na nani tathmini, chagua chagua ile.
Chagua chagua tu.
Kulikuwa na jopo na tukaambiwa haya jamani, baada ya swala ya dhuhuri tutakuja kutangaziwa waliopata nafasi.
Kujibiwa.
Basi tumeswali baada ya dhuhuri, yule bwana aliyekuja kutangaza ikiwa meza kapanda juu na orodha yake.
Fulani bin fulani, upo? Nipo. Haya, wewe utakuja kutuona baadaye hapa. Fulani bin fulani. Kufika namba 4, Salim Abdurrahim Barahiani.
Mashallah.
Yani kwa hakika nilishtuka, shangaa, yani sikuamini.
Ndio. Mashallah.
Ili mradi ilikuwa ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaekwa wale watu tuliochaguliwa pale, tukaambiwa jamani, ili jambo la haraka, kwa hiyo hivi sasa nani mwenye pasipoti? Wakati ule ilikuwa Zanzibar unaingia na pasipoti. Baadaye mambo yakajabadilika, Zanzibar ni nchi, kwa hiyo na sisi tulitakiwa pasipoti. Lakini kwa sababu wakati ule baraza lilikuwa na nafasi kubwa na serikali mpaka leo, kwa hiyo tukatakiwa picha, unaona, na fomu zile tukawa tumezijaza pale. Siku ya pili pasipoti ziko tayari.
Mashallah.
Tukaambiwa ageni, kesho safari. Mungu akajalia kweli, tukaaga, tukapiga simu majumbani. Mimi nimeondoka kule, yani kwa hakika sikutegemea kama itakuwa ndo safari.
Mm.
Kazungumza na mzee wangu, sawa, unaweza kwenda, hamna neno, unaona.
Mm.
Kumbe tayari tumeshatayarishiwa hata na tiketi za ndege wakati huo.
Mm.
Zanzibar ni karibu, lakini inaonekana ulikuwa ni mpango umeandaliwa hasa.
Mm.
Basi kufika ile siku tukaenda airport. Nakumbuka tuliingia Zanzibar ilikuwa baada ya alasiri. Aliyekuja kutupokea airport ilikuwa ni Sheikh Makungu, ambaye ndiye alikuwa ni mmoja katika mashekhe wakubwa wa Zanzibar na ndiye mudir wa chuo hicho. Tukaja kupokewa pale. Bahati bweni ambalo tunatakiwa tuwe nalo niliko karibu na airport pale. Basi tukaenda pale tukasoma. Kwa hakika mazingira wakati ule ilikuwa mtawala ni Sheikh Aboud Jumbe, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hali ya kiuchumi ya Zanzibar ilikuwa ngumu sana, kulikuwa na shida ya chakula, kulipata kipindi hicho kilikuwa kigumu. Ilikuwa miaka ya 88 9 hivi nakumbuka. Kwa hakika tulipofika chuoni pale, ile ile siku ya kwanza tuliofika tulikuta mazingira magumu ya chakula, kwa sababu chakula cha usiku ilikuwa ni chai na mikate ya Kizanzibari ile midogodogo ile. Basi ilipofika saa ya chakula, kwanza tulitambulishwa mabweni yale, sehemu ambayo tunakaa, ikawa vijana wamezunguka. Ilikuwa hata basi, ilikuwa ni lori ndio lilikuja kutuchukua sisi wageni. Fika pale vijana wengi wanashangilia, wengine wanataka wabarao. Ili mradi tumeingia pale, na sisi tulikuwa na nia ya kusoma. Siku ya kwanza chakula ilikuwa hivyo, chai ya rangi pamoja na mkate.
Mm.
Basi siku ile ile ya kwanza kuna ndugu zetu hasa Wapemba walikuwa wanaishi Tanga, hatuwajui lakini wamejikurubisha kwa sababu tuko karibu na Pemba hapa, kawa ni kama wenyeji wetu.
Sana sana.
Kwa hiyo tukaanza maisha pale. Siku ya pili yake tukapelekwa chuoni karibu, tukaenda sajiliwa rasmi, tukaanza masomo pale. Pale kulikuwa na mmoja katika maustadhi wa kigeni waliokuweko pale chuoni kwa upande wa dini, alikuwa ni Ustadhi Ahmad Malemba mashuhuri. Huyu kwa hakika alituathiri kwanza darasani, alafu pembeni mwa bweni alikuwa na nyumba alipewa na serikali. Kwa hiyo alipoona juhudi yetu sisi hasa vijana kutoka bara kwa kupenda kusoma, akatuchukua nyumbani kwake jioni, akawa anatusomesha masomo ya ziada ya lugha ya Kiarabu na nini. Kupitia kwa shekhe yule ndio nimeanza kuijua sunna.
Mashallah.
Unaona eh?
Mhm.
Kupitia shekhe yule. Yule shekhe alikuwa mwana sunna mzuri sana, ni mtu mtawadhi, ni mtu mcha Mungu, anaonyesha dhahiri yake, fasihi katika kuzungumza, wala azungumzi lugha ya Kiarabu ya kinani ya Kilaja, alikuwa azungumza vizuri.
Mm.
Alitupenda kwa sababu alituona tuna raghba kubwa sana ya kusoma, pamoja na changamoto ya shida zilizokuwepo, lakini alitukuta sisi tuko imara. Bahati mbaya, baada ya muda mfupi tu baadhi yetu wakakata kamba kutokana na ugumu wa maisha, kwa sababu ilikuwa chakula mara nyingine tunakula maharage mabovu.
Mm.
yanakuwa na mafunza hasa ndani. Wenzetu waliozoea pale, hiyo ni protini bwana, msione wasiwasi hiyo. Ili mradi Haya, mara nyingine unakwenda kuchukua mihogo huko, unakuja kuchemsha, watukaribisha, njooni bwana. Na tulikuwa karibu na pwani kule, unakwenda kuokota magegereka yale manini, manyama ya baharini yale. Siku zenda, unaona. Lakini sasa baada ya kuondoka baadhi yetu kushindwa na maisha, Sheikh Abbas Mustafa ambaye ndiye alikuwa ni kama sponsor alituleta huku, alipokuja kufanya ziara Zanzibar, akaelezewa na Sheikh kwamba hawa watakuja wapoteza.
Naam.
Kwa nini usifanye maarifa ya kuwatafutia nafasi masomo Saudi Arabia? Sheikh akachukua shahada zetu za thanawi za secondary school pamoja na tazkia za mashekhe wale, akaenda nazo. Ndani ya maisha yangu ya masomo, jambo jingine muhimu nataka msikilizaji na mtazamaji ajue, kitu cha pili ambacho kimenigonga hasa kuitambua sunna ni kipindi kile, nakumbuka miaka ya 88, Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi rahimahullahu alianza kuandika vijitabu viwili, nambari 1 namba 2, bida namba 1 namba 2. Kwa hakika kitabu hiki au vitabu hivi viwili, vijitabu vidogo, vilileta mapinduzi makubwa sana, mabadiliko ya fikra. Unaona? Kwa sababu shekhe kwa mara ya kwanza katika vitabu vile ameanza kuorodhesha idadi ya mambo ya bid'a ambayo yamezoeleka humu Afrika Mashariki, hasa katika mambo ya ibada, ambayo dalili zake kazitoa kwenye vitabu vya madhehebu ya Imam Shafi'i, kwamba watu wafanya hivi, lakini hata ushafii wenyewe umekataa. Kwa hakika vitabu vile viliniathiri, vilikuwa vya Kiswahili. Fala sisi tushazoea tukiingia misikitini na waitu uswali, kumbe bid'a hii. Unaona?
Ndio.
Kwa hakika Sheikh Abdallah kwa wakati huo pia ni kama alitangaza vita, na kipindi hicho alikuwa nafikiri alishahama kutoka Zanzibar kwenda Mombasa, na Mungu akamjalia akachaguliwa kuwa ni chief kadhi.
Mombasa.
Na wewe unajua ni mtu wa Kenya, Mombasa, alipigwa vita sana na watu ambao wamezoea yale majambo.
Alhamdulillah.
Kwa ufupi, watu wa bid'a walimpiga vita, walimfanyia vitimbi, lakini Mungu alijalia na elimu yake akawa amefanya kazi nzuri sana katika uhai wake.
Sawa.
Na Mungu amrehemu Sheikh Abdullah Saleh, kwa sababu sisi tuliposoma vile vitabu tukapata habari zake, na yeye alikuwa ameshaandika tafsiri ya Qur'ani au nani, tarjama ya Qur'ani kwa Kiswahili, tukawa tunaonyesha mapenzi makubwa kwake. Hata sasa Mungu alivyojalia, sasa tukirudia kwenye historia ya kielimu, Sheikh Abbas Mustafa alipokwenda kule Saudi Arabia, ilikuwa ni katika siku za mwanzo inaanza kupokea wanafunzi kutoka Afrika na hasa Tanzania, kwa sababu Tanzania ni katika nchi ambazo kutokana na siasa zilizotangazwa nyuma huko kwamba ni siasa za ujamaa, basi viongozi au kiongozi aliyekuwepo alikuwa hana mahusiano na nchi za kifalme. Unaona, Mahusiano yake makubwa yalikuwa ni Misri, kwa sababu Misri nayo ilitangaza siasa za ujamaa, Syria nayo ilitangaza siasa za ujamaa, Iraki wakati ule nakumbuka ndio nchi ya Tanzania hii ilikuwa na uhusiano na nchi hizo, na Yemen pia ilitangaza ujamaa.
Ndio.
Lakini manchi ya kifalme haya yote yalikuwa yanahesabiwa hayana mahusiano. Kwa hiyo sisi kwa juhudi za Sheikh Abbas, Mungu amrehemu, alifanya juhudi kufungua ule mlango kupitia uongozi wa baraza, unaona, kuanza kupokea wanafunzi.
Tayeb.
Kwa hiyo kuna wanafunzi waliotangulia kina Sheikh Juma Poli, unaona, walitangulia wao, lakini baada ya wao tukaenda sisi sasa, ikawa ni kama katika magrupu ya mwanzo tuliofika kule.
Ndio.
Mimi nilibahatika kwenda kwenye chuo cha makao makuu ya nchi Riyadh, ambacho kinaitwa Jamiat Muhammad bin Saud, unaona, Alislamia. Ni jamia ambayo ni chuo kikuu, kina kazi yake ni kufundisha masomo ya dini tu na mambo ya uchumi wa Kiislamu na mambo ya habari za Kiislamu. Mimi nikabahatika kule, ilikuwa nakumbuka mwaka 79 sasa ndo tumeingia kule masomoni. Kitu cha kwanza baada ya kuangaliwa, nikapendelea mimi kwenda kusoma Mahdi Lugha al-Arabia, ili kutia nguvu lugha yangu ya Kiarabu. Kwa hiyo nilisoma pale miaka miwili.
Mhm. Naam.
Baada ya hapo, kutokana na shahada yangu ilikuwa ni O level, nikaambiwa bwana, ni lazima shahada yako upate A level ya huku. Kwa hiyo nikachaguliwa baada ya miaka miwili nikaenda nikasoma Maka mwaka mmoja Mahadi al-Ilmi thanawi ya mwisho kabisa. Nikasoma mwaka mmoja masomo ya thanawi ya dini.
Mhm.
Mungu akajalia nikafaulu, nikarudishwa tena Riyadh, makao makuu kule kwenye chuo cha Jamiatul Imam, nikajiunga na kulia sharia ya Kiislamu pale.
Mhm.
Mungu akajalia nikasoma mpaka mwaka 85 nikawa nimemaliza 1985 nimemaliza kulia ya sharia.
Mhm.
Wakati najiandaa kurudi sasa, Mwenyezi Mungu akajalia kwamba kukawa hapa Tanzania kumepatikana mabadiliko ya uongozi. Mwalimu aliacha ngazi, aling'atuka mwenyewe anasema, akamwachia majukumu mzee wetu mashuhuri Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa.
Mhm. Tayeb.
Yule ndiye alianza kufungua ubalozi katika zile nchi za Kiarabu za Kiislamu ambazo hazikuwa za kijamaa, ikiwepo Saudi Arabia.
Mhm.
Kwa hiyo kule alimtuma balozi wa kwanza kuja kufungua ubalozi wa Tanzania pale Riyadh, Mzee Abdallah Suedi, Mwenyezi Mungu amrehemu, mshafariki.
Amin, amin.
Alipokuja mwaka ule alikuwa na rafiki yake Mtanzania ambaye anaishi pale, ambaye mimi bahati najua naye kipindi cha masomo, anaishi anaitwa Barasi, namkumbuka.
Mhm.
Alizungumza naye akamwambia, mimi nina haja ya kufungua ubalozi, lakini sasa mimi sijui Kiarabu, unaona, najua Kiingereza na Waarabu hawajui. Kwa hiyo hebu nitafutie kijana japo kama yupo hapa Mtanzania anajua Kiarabu, Kiingereza, aweze kunisaidia kufungua ubalozi.
Mhm. Kusaidia. Naam, naam.
Mimi bahati nilikuwa ndo namaliza masomo, najiandaa kuondoka, nafunganya kwa Kiswahili cha kwetu.
Tayeb.
Akaja Abdallah Barasi akanieleza hiyo issue haja yake, nikamwambia du, huu mtihani mkubwa, kwa sababu mimi sijafikiria hata siku moja kubaki hapa, na mimi nilikuwa nishaoa mwaka wa mwisho wa masomo tayari nimeanza kuanzisha familia na sikuwa naishi na familia.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa na haja ya kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli za dawa.
Naam. Mhm.
Kipindi hicho wakati tukiwa likizo, unaona yale tunayoyapata kule tunakuja hapa.
Mm.
Si tulikuwa hatuna msikiti wala hatuna madrasa wala nini.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tukiomba wa maimamu wa misikiti yetu hii, unaona wanatupa ruhusa kuzungumza, lakini tulikuwa tukifanya dawa kwa woga, kwa sababu watu wamezoea, kuna mambo ambayo sisi tunayaona kwamba sio sahihi.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana ya kufanya hikma kubwa ya kuweza kuwafikishia ujumbe, unaona.
Mhm.
Na pia tukawa na ile shule tuliyosoma sisi ya msingi, tuomba ruhusa siku za likizo za weekend, tunaomba nafasi kutoa madarasa. Kwa hiyo vijana wengi wanakuja wanasikia mambo mengi ambayo walikuwa hakuwa wakiambiwa, unaona, wakawa wanavutika wanavutika wanavutika, lakini likizo ikiisha tunaondoka tunarudi.
Mm. Mhm.
Sasa huku kwenye dawa tulikuwa tumeanza, na kabla sijasahau kuzungumza fadhila ya ndugu yetu mwenzetu tulikuwa tusoma naye kutoka Kenya, ni Sheikh Abubakar Abdu Abu Hamza mashuhuri.
Mhm. Mhm.
Yeye bahati kipindi sisi tunaenda masomoni, nafikiri mwaka wa pili naye alikuja akajiunga na kulia ya usuli din. Kwa hiyo tukawa pamoja, lakini vyuo tofauti, yani vitengo tofauti, lakini chuo kimoja.
Tayeb.
Hata mabweni yalikuwa tofauti, lakini tulikuwa tukutanika mara kwa mara, tuna discuss mambo ya dawa na nini.
Pamoja. Mm.
Tukakubaliana siku zile ambazo tunaishi kule, tukirudi huku tufikishe ujumbe wa dawa.
Mm. Sana.
Kwa hiyo tunashirikiana, mara nyingine mimi likizo hii nakwenda Kenya, mara nyingine anakuja huku, hivyo hivyo.
Mhm.
Basi Mwenyezi Mungu akajalia kwa hakika tukirudi kwenye nani ubalozi, nilimwambia balozi nilionana naye, nikamwambia bwana, mimi lazima nitake ushauri kwa wazazi, kwa sababu lengo Nilikuwa nikisoma nirudi kule, na mimi nina familia, na mimi ilikuwa nia yangu kwenda kuendeleza mambo ya elimu haya niliyoyapata kule. Kwetu bado hatujaanzisha juhudi kubwa sana.
Mhm.
Akasema basi wewe asikilize, lakini kwa kweli mimi sina mtu hapa, naona waweza kutusaidia, na mkae mkijua kwamba nchi hii ilikuwa haina uhusiano. Kwa hiyo uhusiano wetu huu utakuja kusaidia hata ndugu zetu Waislamu ambao wamekuwa wamekosa huduma za ndugu zao, na nchi hizi ni tajiri, zina kheri nyingi sana kuwasaidia Waislamu kwa mambo ya dini yao na nini.
Kweli.
Mimi nimefanya mashura, mwisho nikafanya istikhara, pamoja na kwamba kuna watu aina mbili walikuwa wakinishauri. Kuna wengine wanaona do, wewe umeukata bwana, do utakuja kuwa balozi, watu wa kidunia hao. Kuna wengine wananiambia, ah, shekhe, kama utakwenda basi kaa kwa muda, fikiria ndugu zako, kama wewe utakuwa nafasi hizo za ubalozini huko kuna kheri nyingi, utakuja kutusaidia huko.
Mhm. Mhm.
Mimi nikafanya istikhara, nikaona hii ni rai nzuri, wacha nikae nifanye kazi kwa muda hapa, alafu baadaye nitakuja kuendelea na shughuli zangu za kidawa.
Mhm.
Kwa hiyo nilikaa pale kwa muda wa miaka 3, na mahujaji waliokuwa wanatoka Tanzania kipindi hicho ilikuwa mimi ndio ninawasimamia na ndio ninawapokea airport Jidda, nawapeleka mpaka Madina. Kila aliyehiji miaka ya kuanzia 86, 87, 88, unaona waliokuja airport ilikuwa mimi ndio nawapokea. Kwa hiyo nilipewa kule ubalozini, nilikuwa mimi ni tarjumani wa balozi ambaye nilikuwa nikienda naye kwenye mawizara mbalimbali namfanyia tarjama, unaona.
Mhm.
Na pia pale pale ofisini nilikuwa nikifanya tafsiri ya barua zinazokuja kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu Saudia siku zote wanaandika kwa Kiarabu, unaona.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo nilipewa hicho kitengo, ikawa mimi miezi miwili ya maandalizi ya hija na kwenda kule, unaona.
Mhm.
Na mimi nashukuru Mola kwa taufiki ya Allah pia, balozi alinituma kwenda kufungua consulate pale Jidda.
Mhm.
Kwa hiyo ni mimi ndio niliokwenda kuifungua ile, nikaifanish mimi, ikawa inatoa huduma za ubalozi, isipokuwa mwezi wa Dhulhijja ikiingia inageuka ndio ofisi ya kuwahudumia mahujaji.
Kuhudumia hujaji.
Kwa hiyo alhamdulillah. Sasa nilipokaa pale miaka miwili ubalozini, nikaona sasa hii taaluma yangu itakufa. Nisomea sheria ya Kiislamu, sasa mimi nakuja kufanya kazi za wakawa wana vitengo vingi wameanzisha pale vya vyuo vikuu, masomo ya dini mpaka na uchumi na nini, lakini uchumi wa Kiislamu.
Mhm.
Unaona, mimi kwa sababu nilianza kusoma sheria huku, nikaona bora nikajiendeleze kuchukua shahada ya pili ya ni master program ilikuwa, ambayo bahati ilikuwa na masomo ya sheria ya Kiingereza, common na law hii.
Mhm. Tayeb.
Kwa hiyo ilikuwa niende kuchanganya kusoma huku na huku.
Mhm.
Basi Mungu akajalia pale tukawa course ilikuwa coursework ilikuwa miaka 3, mwaka mmoja tulikuwa darasani na miaka miwili ikawa ni research program.
Mhm.
Kwa na thesis pale. Mungu akajalia nikamaliza miaka 3. Wakati huo tayari mimi nishaoa, nishaanza kupata watoto, lakini sasa sikuwahi kwenda na mke wangu tena kule Pakistan. Wakati huo baadaye nilifanya juhudi, nilifanya kazi ubalozi wa Tanzania, nilikuja na familia pale.
Naam, naam.
Tena baadhi ya watoto niliwapata pale. Kwa hiyo nilipomaliza masomo sasa Pakistan, ikawa ragba ya kurudi sasa kuendeleza na dawa.
Ndio.
Huku kipindi ambacho mimi nafanya kazi, Mungu akajalia nikafanya juhudi, tukaweza kufaulu kupata msikiti wa barabara 19 ambao ndio ulikuwa msikiti wa mwanzo wa taasisi.
Mhm.
Ukasikia hii nchi hivi sasa ina misikiti karibu 360, asili yake imetokana na msikiti ule.
ambao mashuhuri hapa Tanga unaitwa Masjidul Ansar. Fikiri kama mshawahi kwenda, shekhe mshawahi kuja sana, unaona eh?
Shakwenda, naam.
Pale ndio palipoanza shughuli za kidawa rasmi, hasa ilivyokuwa kwamba hii misikiti mingine yote hii mashekhe bahati mbaya walivyotuona tumekuja na sunna hasa na tumeanza kuelezea habari ya bid'a na ubaya wake, ikawa kama tulitangaza vita, vita vikali sana, kwa sababu watu walitumia mimbari za siku za Maulidi ilikuwa kutushambulia kwa ujumla, na mimi hasa, mimi mashuhuri jina langu lilikuwa naitwa Salim Bidaa au Salim Madevu, sababu Mungu alijalia sunna hii siku nyingi nilikubali.
Allah.
Kwa hiyo kila akisimama shekhe kwenye mimbari nani kuadharisha watu na dini mpya inaitwa Wahabi, na sifa za mawahabi kazi yao kumchukia Mtume, hawampendi Mtume, hawataki aswaliwe, maneno mengi ya uongo.
Ndiyo.
Mara nyingi ambao alama zao wananyoa vipara, alama zao wanakanza mikono ya hapa, wakiswali waweka mikono hapa juu ya kifua. Kwa nini? Kwa sababu tumboni kuna mavi. Maneno mengi ya uongo kutufanya sisi tuonekane hatuna maana yote, waongo, tumekuja na dini mpya.
La haula wala quwwata illa billah. Duni.
Tangu hapo walikuja makadiani wakabwa vita, ambao wanajiita Ahmadia.
Ndio.
Sasa watu wanahadharishwa tena na dini nyingine inaitwa Wahabi. Unaona eh?
Ndio.
Kwa kweli ilikuwa ni changamoto na mtihani mkubwa sana. Vita ilikuwa vikali, kwa sababu tukienda baadhi ya vijiji vya pwani humu, watu washajazwa zile kasumba, wanajikusanya wanawake na watoto, wanaagizishwa na watu wazima wanaume wale wacheni, wakizungumza wakimaliza wapigeni mawe. Historia mpaka leo itakumbuka yaliyotokea hapa kijiji cha Chongoleani wakati twamaliza muhadhara wetu. Bahati alikuwepo na Abu Hamza, tulichochwa na mawe na watoto na wanawake. Mungu akajalia dereva alikuwa smart, tukaingia ndani ya gari tukakimbia. Sasa huwezi kuamini leo ukiambiwa kwamba hiki kijiji kimekuwa cha sunna 90%, na vijana wengi mpaka wamekuwa ni walimu wetu hivi sasa.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo matukio kama haya yalikuwa ni mengi mno. Tulikuwa na mashehe wakubwa hapa bila kuwataja majina, walikuwa wakisema maneno ya yani kama kuhamasisha watu, watu huwe, watupige, watufanyaje, unaona kwamba hawa wamekuja kuharibu dini yetu, kwa hiyo lazima tujihadhari nao, hawa wana hiki wana hiki. Na kubwa walikuwa wakililenga mwanzo, wanasema sisi hatutaki mtume kuswaliwa. Lakini unajua jambo la haki linakuwa juu siku zote.
Kabisa kabisa.
Siku ambayo tumemaliza ukamilisho wa ujenzi wa msikiti wa barabara 19, bahati tulimwalika Shekhe Nasur Khamis, mashuhuri wao kutoka Mombasa.
Tayeb. Kutoka Mombasa.
Yeye akaja na gari pamoja na magodoro, wameamua kulala hapo hapo msikitini. Akafanya mihadhara, nafikiri ilikuwa siku 3-4 hivi, kutambulisha nini maana ya sunna. Kwa hakika watu walikuja wengi, lakini walikaa kaa kwa woga pembeni mwa misikiti huko, unaona wakituachia wenyewe tu kwa msikitini na wageni. Lakini sasa wao walikuja na speaker pamoja na amplifier,
Wamekuja wamejiandaa.
wamejiandaa kabisa, maana tuliwaambia si hatuna bwana, tuna msikiti. Sasa ule msikiti wakati wa swala kuadhiniwa, sasa adhana ndani yake washhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Sasa watu washangaa, hawa hawampendi mtume, mbona adhana yao ni kama yetu? Hili lilianza wataona mambo mapya, maana sasa mbona adhana yao kama yetu?
Walishangaa, waliona wataona mambo mapya. Subhanallah.
Ikawa ikifika wakati wa swala, muhadhara wasitopishwa, tunaswali, walio wengi hawaswali, watu waangalia hawa wanaswali vipi, hawa wanaangalia hivi kwenye mlango, hawa wanaswali tofauti, wanakuta swala ni vile vile, rakaa 4 ya dhuhuri, rakaa 4 ya alasiri, magharibi, unaona tofauti, wanaiona hiyo kweli, wanaona mikono imewekwa kifuani, ndio hawa.
Mikono imeinuliwa hapa kifuani.
Lakini wakiangalia vipara hawaoni vipara, unaona.
Naam.
Kwa hiyo kwa hakika hali ilikuwa ngumu sana, Ilifikia mpaka tuna swali swala ya Idi sisi, kwa sababu sisi tulikuwa na msimamo wa mwezi wa kimataifa siku nyingi.
Mhm.
Tulisusiwa mpaka kiasi ambacho ilikuwa imamu wetu Al-Akhi Abushiri alikuwa akija na joho lake analificha kwenye kapu, unaona, kwa sababu kama akilivaa joho atazomewa mji mzima.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Mimi nakumbuka nilikuja na gari aina Stout, ilikuwa nikipita watoto bidaa hiyo, unaona, mpaka ile gari pia inaitwa bidaa na mimi jina nimeitwa Salim Bidaa, unaona.
Subhanallah. Mm.
Ikawa watu wanakuja na makanzu yao na majoho yao wanayaficha, wakishaswali wanayatia tena kwenye kapu, wanaogopa. Yaani ilikuwa ukitembea wewe utazomewa.
Allah.
Na tukipita sisi tumevaa makanzu siku ya Idi ni mizomo namna moja. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, alhamdulillah, tuliweza.
Mhm.
Mimi kihistoria ni kwamba baada ya kumaliza masomo kule nikarudi hapa na wenzangu, nikawekwa kitengo cha elimu, tukaanzisha madrasa ya Al-Faruq, unaona eh?
Mm. Mhm.
Halafu kwa upande wa skuli tukaanzisha nasari skuli Answari katika jengo lile lile ghorofa ya kwanza.
Mhm.
Kwa hiyo tukaanza kuwafundisha watoto wetu nasari skuli na masomo ya dini pamoja.
Ndio, sambamba.
Nilikuwa nasari ya kwanza eh.
Mm.
Halafu tukawa na masomo ya dini tu Madrasatul Faruq.
Mm.
Kwa hakika katika kufanya juhudi zetu zile na huo upinzani, lakini tukaona lazima tuweke huta za maendeleo. Unaona tatizo la nchi yetu, wale Waislamu waliokuwa wengi maskini hawajui dini yao, na huu upande wa sekula pia wameachwa mbali sana manaswara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna haja ya kuendeleza masomo ya dini hasa, na pia kuanzisha maskuli ambayo yatawafanya hawa vijana wawe wanasoma masomo ya sekula na dini yao.
Mhm. Tayeb. Mhm.
Sasa tulipoanza ile nasari, waanza kumaliza watoto kiwango cha nasari, hatuna pa kuwapeleka.
Mm.
Tutawapeleka mashule ya serikali, itakuwa ni yale yale. Ndio ikaja fikra sasa tutafute kianja kwa ajili ya kuanzisha shule ili tusomeshe watoto dunia yetu na dini yetu.
Tayeb.
Wala tansa nasibaka minad dunia.
من الدنيا.
Mungu akajalia tukapata kiwanja cha kwanza cha kujenga skuli sehemu moja hapa mjini inaitwa Msambweni.
Mhm.
Pale tukaanza kuanzisha darasa sasa, madarasa, vyumba vya madarasa. Shule iliyokuwepo hivi sasa si kama imejengwa siku moja au mwaka mmoja. Ilikuwa kila mwaka tuongeza darasa moja.
Mhm.
Watu wengi kwa sababu ya vita iliyokuwepo waliogopa kuleta watoto wao. Kwa nini? Ambao wale mawahabi. Na hasa eneo le zamani Msambweni ilikuwa bado poripori hivi.
Mm.
Ambao kwa vuta bangi kule msije mkapeleka watoto wenu.
Mm. Mm. Sifa mbaya zote yani.
Zote.
Mm.
Lakini Mungu akaleta fathi wakati wa mwaka wa 7 wa primary school, ambao kwetu ndio primary level exam inafanyika.
Mm. Ndio.
Mungu akajalia shule yetu ambayo tuliita Arafa ikaongoza katika wilaya mji wa Tanga huku kuchukua nambari 1.
Mashallah.
Unaona?
Mhm.
Na tulikuwa na mwalimu wetu mkuu mtu wa Kenya anaitwa marehemu Kisua.
Mm.
Yeye alikuwa hodari wa Kiingereza, Kenya wako mbele sana.
Mhm.
Kwa hiyo shule ilikuwa imenyanyuka kiwango chake cha elimu upande wa lugha ya Kiingereza na huku ana dini.
Mm.
Siku ilipoanza kufaulu ile shule, mwaka unaofuatia ndio sasa shule imeanza kujaa.
Allah.
Na Mungu amejalia tangu mwaka huo, nakumbuka ilikuwa miaka ya 90 na kitu hivi, sijasahau exactly, sijakumbuka exactly, lakini kuanzia mwaka ule mpaka leo hii shule ukija siku intake ukitaka kuleta mtoto wako ukichelewa tumekosa nafasi.
Nafasi.
Kwa nini? Kwa sababu matunda yameshaanza kuonekana.
Mashallah.
Vijana wa pale wanasoma dini yao, wanahifadhishwa Qur'an, wanasoma masomo ya sekula, wanasoma dini kwa lugha ya Kiarabu, wanasoma nani hii masomo ya sekula kwa lugha ya Kiingereza.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wanakuwa mutamayizi wale wa vijana, wanatoka katika hali namna hiyo.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo tulipomaliza pale tukaona sasa kuna haja ya kuendeleza masomo. Unaona eh?
Tayeb.
Tukaanzisha sekondari eneo hilo hilo.
Mhm.
Sekondari ile tulianza nayo, mwisho tukaona mambo ya kuchanganya watoto italeta fitna wa sekondari.
Naam.
Tukapata eneo jingine ambalo ndio hili hapa, shule hii tukaifanya ndio boys hapa, unaona, na kule ni girls.
Tayeb. Mashallah. Mm.
Na ndio hali tunaendelea nayo hivi sasa.
Mm. Mashallah.
Huku ilikuwa ni upande wa skuli, lakini tuliona tuendeleze ile Maadi Al-Faruq ilikuwa ni kiwango cha chini, tukaona tuanzishe tena thanawi ya Kiarabu na masomo ya dini tu.
Mhm.
Mungu akajalia tukapata kiwanja hapa sehemu moja inaitwa Sahare, tukajenga msikiti, tukajenga vyumba vya madarasa, na ndio mpaka leo alhamdulillah vijana wengi wamemaliza masomo wanatoka katika Maadi Imam Shafi.
Mhm. Mm. Mm.
Na Mungu amejalia sasa, kwa sababu katika nidhamu ya taasisi yetu tutakuja kuzungumza katika kipindi cha pili kwamba tulianzisha taasisi, tukaanzisha matawi, majimbo, manini, na wenzetu tukawaambukiza nao wakaanzisha hizi kheri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hivi sasa tuna madarisi na maskuli hapa nchini peke yake, maskuli yako karibu 30 na kitu, na madrasa hizi ambazo mpaka thanawi ziko karibu 5 hivi sasa katika mikoa sehemu mbalimbali.
Tayeb. Mhm.
Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni kwa mukhtasari tumezungumza kuhusu mwenendo wetu wa nani.
Mashallah.
Labda unikumbushe kama kuna swali jingine lolote ambalo tunaweza tukaliendeleza jawabu lake.
Mm. Naam. Sheikh Salim, mmepambana na misukosuko misukosuko mmepambana nayo, na ni watu wa mjini humu humu mnajuana.
Na mikubwa sana. Sana sana.
Je, kuna ambao maarufu ambao
Shida haikuwa hata wasiokuwa Waislamu. Unaona, eh?
Ndio.
Lakini shida kubwa ilipatikana ndani ya Waislamu wetu wenzetu.
Mm.
Waliogopa, wanaona kwamba labda sisi tutakuja kuchukua madaraka yako, vyeo vyao na nini, lakini sisi hatukuingilia kwa sababu walipotuambia, walipotufukuza kwenye misikiti, jengeni yenu, ikawa kama ni kheri.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mungu akatufungulia tukajenga misikiti.
Kabisa kabisa.
Leo hapa mjini peke yake misikiti iliyokuwa inaongozwa na taasisi hivi sasa iko karibu 30.
Allahu akbar.
Unaona eh? Fathu kubwa, na katika hiyo nafikiri iko karibu 10 na ngapi inaongoza swala ya Ijumaa.
Naam, naam. Naam, naam.
Alafu Mungu akajalia siku ya Idi sasa sote tunajikusanya katika uwanja wa Tangamano tunaswali.
Allah. Sheikh Salim, wallahi sitaki huyo umalize utamu katika sehemu hii ya kwanza, isipokuwa tujitayarishe kwenda katika sehemu ya pili, kwa sababu ni mengi ambayo ya faida tutayapata kutoka kwako, na Mwenyezi Mungu akujaze kheri, na Mwenyezi Mungu akuzidishie wewe na wale mliohusika pamoja kila la kheri katika mizani yenu ya yaumul qiyama.
Naam. Naam. Amina rabbil alamin. Naam.
Wallahi, kaa usiondoke, usibanduke hapo mtazamaji wetu, kuwa nasi kwa sehemu ya pili na Sheikh Salim Ibn Abdurrahim Barhiyani.
Allahumma amin.
Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.